Hali gani mtazamaji wangu wa Shalom TV, msikilizaji wangu wa Wapo Radio FM na wale unaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ninaamini kwamba unaendelea vizuri kwa kuwa Mungu ni mwema. Kwa upande wangu hali ni shwari na ninachukua nafasi hii basi kwa moyo mkunjufu kabisa kukualika katika kipindi kile ukipendacho cha Meza ya Askofu. Hiki ni kipindi cha kila wiki ambacho tunazungumza moja kwa moja na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mwangalizi wa Wapo Mission International. Tukipata kujua basi Wapo Mission International inafanya nini kwa sasa kinachoigusa jamii moja kwa moja. Baba Askofu tayari tuko naye hapa. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji na msikilizaji wako tayari kabisa kukusikiliza na kukutazama.
Na mimi niko tayari kusema.
Askofu Mkuu anasema yuko tayari kusema ili upate kujua haswa anasema nini, nitarudi kwake. Wiki iliyopita Askofu Mkuu alitujuza uwepo wa kongamano kubwa kabisa la vipaji. Kongamano la siku 7 kuanzia tarehe 18 mpaka 24 mwezi wa 12 2017 katika kituo cha ushauri wa kibiblia na maombezi BCIC. Tumsikie sasa Askofu Gamanywa anasemaje kuhusu maandalizi hayo. Kwako Baba Askofu.
Maandalizi ya kongamano tarehe hazijabadilika kama ulivyosema, ila kuna marekebisho kidogo ya muda. Marekebisho hayo ni muda, badala ya kuanza asubuhi tumelazimika kusogeza muda mpaka mchana saa 7 kamili. Sababu ya msingi ni wale ambao wako makazini au kwenye shughuli zao za kujikimu kiuchumi, kupiga siku 5 toka asubuhi mpaka jioni, hata kama kuna chakula, lakini kwa habari za uchumi tukapata maoni kwamba kuna ambao watashindwa kwa sababu tu ya mazingira yao ya kiuchumi. Kwa hiyo tukalazimika tubadilishe kusogeza toka Jumatatu mpaka Ijumaa. Kongamano litakuwa linaanza saa 7 mchana mpaka saa 12. Lakini Jumamosi tarehe 23 hiyo itakuwa ndio full board, yani toka asubuhi saa 2:30 mpaka saa 12:30. Na vipindi vile ambavyo vingefanyika kwenye madarasa ya asubuhi katika siku za Jumatatu mpaka Ijumaa vitachukua nafasi yake Jumamosi. Na kuna masomo mengine yatakuwa yamemalizika katika siku za katikati, na kwa hiyo tumebalance vizuri hiyo ratiba. Tangazo lilikuwa saa 2:30 asubuhi, sasa itakuwa ni kuanzia saa 7 mchana toka Jumatatu mpaka Ijumaa. Hata hivyo, swala la kujisajili ni muhimu kwa sababu kuna ishu ya makabrasha na tunahitaji kujua ni wangapi watakaofungua kongamano hilo Jumatatu tarehe 18, hata kama ni saa 7, usajili unaendelea. Na wanenaji ni wale wale na ukumbi ni ule ule, na kwa maana ya masomo au mafunzo yatakuwa ni yale yale. Kilichobadilika kidogo tu ni huo muda wa asubuhi kuja mchana, kwa ajili ya kuwapa fursa wale ambao walikuwa na kisingizio hicho cha kusema tutashindwa kwa sababu tuko makazini. Naam.
Asante Baba Askofu. Askofu anasema muda umebadilika, ni kuanzia saa 7 ili kutoa fursa kwa washiriki kuanza na shughuli zao za kuingiza kipato halafu baadaye kuja kwenye kongamano. Lakini pia amesisitiza kwamba pamoja na kuanza mchana kongamano hili, usajili ni muhimu ili tupate kujua idadi na kwa ajili ya maandalizi ya makabrasha na kujua ni wangapi haswa wataweza kufika. Na kwa usajili basi, wewe ambaye unatupata kwa Shalom TV online na kwenye mitandao, namba ya usajili inapita kwenye runinga yako, lakini wewe ambaye unatupata sasa kupitia masafa ya 98.1 Wapo Radio FM, nitakutajia namba za usajili huo, na kwa namba hiyo basi unaweza kutuma jina lako na nambari yako ya simu Ukathibitisha kuwepo kwenye kongamano hilo. Baba Askofu, kongamano hili nimewahi kukusikia ukisema litahusisha maombezi. Baada ya vipindi virefu vya mafundisho, vijana watafanyiwa maombezi yakiongozwa na wewe mwenyewe na mwinjilisti Samson Pendeza. Maombezi haya yatahusisha nini haswa?
Maombezi yako kwenye ratiba na mnenaji na mwombezi yuko kwenye ratiba. Lengo baada ya masomo, vijana sio peke yao, hasa kwenye kipindi cha jioni. Hayo maombezi ni kwa ajili ya watu wote, hata ambao hawakujisajili kwenye kongamano, lakini wanahitaji kuja kwenye maombezi hayo kuanzia saa 10 watakaribishwa kuingia ukumbini. Lakini vijana wataombewa mahitaji binafsi, pamoja na kwamba watatambua vipaji vyao na kuvinoa kwa elimu, lakini ziko changamoto vijana wanazopitia za kimaisha, za kiuchumi, za kimahusiano na changamoto nyingi ambazo vijana kama vijana wanavyolalamika mtaani. Sasa tumeweka kipindi cha maombezi kwa ajili yao ili Mungu awasaidie, awape amani, lakini pia awape upenyo kwa imani watakayoiweka kwa Mungu huyo, ili 2018 waingie katika mwanzo mpya, wasiingie kama walivyokuwa 2017. Kwa hiyo maombezi hayo yako kwenye ratiba kwa ajili ya vijana na kwa watu wote watakaoshiriki katika maombezi hayo.
Askofu, umesema neno likanifurahisha kidogo. Umesema maombezi kuhusu changamoto ambazo vijana wanapitia, wanazolalamika mtaani.
Naam.
Unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii vijana wanavyolalamika, manake wanasema vyuma vimekaza, hakuna upenyo.
Imekaza na naulizwa hata wengine wananiambia. Kwa hiyo najua.
Kwa hiyo yatafanyika maombezi kwa ajili ya mambo.
Yeah.
Lakini umesema pia kwamba watu ambao pia sio washiriki wa kongamano wanaweza kuja mida ya jioni kuungana na vijana kwa ajili ya maombezi
Kwanza saa 10 ni kwa watu wote. Hayo maombezi ni kwa watu wote wenye mahitaji binafsi ya kiroho, ya kifamilia, ya kindoa, ya kiuchumi.
wenye mahitaji mbalimbali. Aha.
Mahitaji yote yatafanyiwa maombezi kwa siku zote hizo 7, toka Jumatatu mpaka Jumapili mwisho jioni.
Ndivyo anavyosema Askofu Mkuu. Jumatatu mpaka Ijumaa ni kongamano ni saa 7 na ikifika saa 10 ni maombezi, lakini maombezi yale basi yanahusisha watu wote wenye mahitaji ya maombi, sio tu washiriki wa kongamano. Hapo askofu, hiyo imekaa vizuri. Na baada ya kumaliza hayo maandalizi ya kongamano, bila shaka walimu hawajabadilika, ni wale wale.
Ni wale wale, hawajabadilika, ni wale wale na wamejipanga vizuri.
Tumkumbushe tena tu msikilizaji na mtazamaji wetu. Wanenaji ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa ambaye ndiye mwandaaji, anashirikiana kwa karibu kabisa na Daktari Peter Mitimingi, mtaalamu wa mahusiano huyu, Daktari Chris Mauki, mwana saikolojia, Joel Nanauka, Emmilian Busara na Askofu Benard Nwaka, askofu mkuu wa makanisa Restoration kutoka kule Zambia. Atakayeshirikiana naye katika maombezi ni mwinjilisti Samson Pendeza kutoka Morogoro. Askofu, baada ya kukumbusha mtazamaji na msikilizaji kuhusu wanenaji, wiki hii BCIC Mbezi Beach kuna nini?
Wiki hii BCIC Mbezi Beach kuna mkesha mkubwa siku ya Ijumaa wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa na ujumbe unaoendelea Jumapili mbili zilizopita, nilikuwa nikifafanua jinsi ambavyo Ukristo sio dini wala sio siasa. Na Jumapili iliyopita nilifafanua nafasi ya Roho Mtakatifu katika kanisa la Kristo ili kuonyesha kwamba Ukristo halisi ambao Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wake mkuu hauhusiani na dini au siasa. Sasa wiki hii Ijumaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 10 za alfajiri tutakuwa na mkesha mkubwa kwa ajili ya ujazo na udhihiriko wa nguvu za Roho Mtakatifu, ukitanguliwa kwanza na ujumbe maalum Roho Mtakatifu ni nani, anapokelewa vipi, na ishara zipi zinathibitisha kwamba Roho Mtakatifu huyu ndio mwenyewe na sio roho nyinginezo. Alafu na maombezi ya ujazo yanafanyika. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya watu wote, wasio na dini, wenye dini, au watu wa jinsia zote, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, na haubagui jinsia, itikadi, rangi au tabaka. Lengo la mkesha huo mkubwa wa ujazo wa Roho Mtakatifu ni kutofautisha Ukristo unaotoka kwa Kristo ulivyo tofauti na Kristo zilizopotoshwa ambazo ukisoma katika maandiko na ukiangalia utendaji wake unakuta kuna mgongano wa kiitikadi katika utendaji. Sasa Ukristo ambao mimi nautangaza wenyewe unathibitishwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu ambayo hailazimishwi na mtu, haiendeshwi na mtu. Kwa hiyo ukisikia ujazo wa Roho Mtakatifu, maanake Roho Mtakatifu mwenyewe anashuka mwenyewe na anawajaza watu kama anavyopenda yeye, baada ya kufafanuliwa yeye ni nani. Sasa huu ndio Ukristo ambao unakwenda na matendo. Kusema kile kitabu cha Matendo ya Mitume, unafikiri walitenda nini? Walitenda matendo yaliyoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa matendo ya mitume yataonekana Ijumaa kwenye mkesha mkubwa BCIC kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 10 alfajiri. Kwa nini mpaka saa 10 alfajiri? Kuna watu ambao huwa wanaombewa Roho Mtakatifu hawajazwi kwa sababu muda unakuwa mfupi. Sasa usiku kucha mtu asijazwe Roho Mtakatifu, kutakuwa kuna jambo, na kama kuna jambo tutalishughulikia usiku huo huo.
Siku hiyo Roho Mtakatifu atang'ang'aniwa kama Yakobo na malaika siku hiyo.
Ehe, ehe, kabisa. Alafu kama kuna tatizo la kufunguliwa pepo wachafu, nayo kazi itafanyika pia ya kufunguliwa. Kwa hiyo ni mkesha wa aina yake. Alafu huu ni mkesha wa kufunga mwaka 2017. Tunasema ni mkesha wa kufunga mwaka wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu huo ujazo wa Roho Mtakatifu wa Ijumaa utakwenda kwenye kilele siku ya Jumapili ya tarehe 17. Kwa hiyo ujazo utaendelea, na hapo tutapata shuhuda za mambo yaliyofanyika usiku wa Ijumaa, waliojazwa imekuwaje, waliofunguliwa imekuwaje. Hiyo ndiyo siku ya kilele cha ushuhuda na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Jumapili hii na Ijumaa hii, wiki hii, yako hayo matukio makubwa mawili ili kuthibitisha nilichosema kwamba Ukristo sio sawa na dini nyingine na sio siasa, kwa sababu kwenye dini nyingine Roho Mtakatifu huyu nayemzungumzia hayupo kwenye siasa, wala hawana mpango, wala hawajui Roho Mtakatifu ni nani, lakini yupo ndani ya Ukristo halisi ambao Ijumaa hii kwenye mkesha mkubwa watu waje wajionee kwa macho.
Asante Askofu. Bila shaka meza hii ya askofu kuna siku itakuomba uzungumze tu kuhusu Roho Mtakatifu.
Naam,
Maanake mtu akimtaka Askofu Gamanywa azungumze amuulize kuhusu Roho Mtakatifu.
sawa sawa, shukrani.
Asante sana Askofu. Askofu anasema wiki hii Ijumaa ni mkesha maalum wa ujazo wa Roho Mtakatifu BCIC Mbezi Beach. Mbezi Beach Jogoo, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Na Jumapili ujumbe ule ule wa neno la Mungu unaosema Ukristo sio dini wala siasa utaendelea kufundishwa na ukifuatiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Basi tunaelekea kuhitimisha. Nikukumbushe tu kwamba kongamano kubwa la vipaji, maandalizi yanaendelea na unaweza kujisajili kwa namba zifuatazo: kwa 0655 13 17 10. Jisajili kwa 0655 13 17 10. Tuma jina lako na ukithibitisha kwamba utashiriki kongamano maalum la vipaji na namba yako ya simu. Lakini namba nyingine ni 0629 0629 58 00 47, 0629 58 00 47. Kwa hiyo unatupata kupitia Shalom TV na mitandao ya kijamii, namba hiyo pia inapita kwenye runinga yako. Baba Askofu, ninakushukuru sana.
Asante sana.
Na mpaka kufikia hapo meza ya askofu inahitimishwa, na nikukumbushe kwamba Wapo Radio FM 98.1, matangazo haya unayapata Shalom TV Tanzania kwenye YouTube, ukurasa wa Facebook wa Wapo Mission International, ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa, na kama ilivyo ada, kwa taarifa zote za Wapo Mission International tutembelee www.wapo.or.tz. Mimi ni Edna Malisa, asante sana na kwaheri.